Mambo poa brother, ni dada.
Vipi, mabao mawili ya Onana amekuchanganya?
Kwanza zamani. Hajanichanganya, ila hii yote ni furaha dadangu. Kwenye mpira ndio kawaida yetu. Sisi wengi ni walevi wa mpira na ndio maana tumekuja kwa Mkapa, tunaacha kazi zetu tunakuja kupata burudani kama hiyo ulivyoiona. Kwa siku ya leo kwa kweli yani wamenikosha mpaka nakosea hata kutamka. Wamenikosha kweli kweli. Yaani huyu Mwarabu huyu nilikuwa na hasira naye sababu kule yenyewe aliongezewa dakika mpaka zikawa za mwalimu. Leo ameshindwa kuvuka. Ameshindwa.
Onana, Willy Somba Onana, watu wengi walikuwa wanambeza
Yaani nakwambieje? Watu sio wote, yani mashabiki wote.
zaidi wewe.
Mmoja hapo na mimi nilikuwepo, nisikatae. Tumuombe tu radhi yule mchezaji wetu. Mwalimu tuliyempata kwa kweli sasa kafufua vitu ambavyo vipo kabisa vinaonekana hivi hapa ni kweli mpira unaonekana dada.
Onana amekuwa bora sana leo, lakini pia Ayubu amefanya vizuri sana. Unawazungumzaje wachezaji hao wawili ambao mlikuwa hapa katikati, kila mtu anasema watu hawana viwango bana?
Yaani nakwambieje? Wale kama wamezaliwa upya. Yaani walikotoka kwenye timu zao wanakuja hapa Simba. Wale watu wamezaliwa upya upya kabisa. Mimi nawakubali sasa mwanzo mwisho. Sasa siwezi kuongea kwa sababu mwanzo nilikuwa nimeongea wakati wa Robertinho. Nilikuwa simuelewi, nilipiga mpira na Costa hapa napata kadi nyekundu kwa shamba la bibi pale. Lakini alishindwa kufanya vizuri, nikajiuliza hawa wachezaji wanachukuliwa wa nini? Hawa wachezaji mbona unaletewa kama magogo tu, lakini leo imezirisha kabisa kwamba watu wanaweza.
Benchika na kitu?
Benchika na kitu. Tena sio kidogo. Yule sasa hivi hata hatua ile robo ile tunafika kwenda kuchukua hela. Tunaichukua kabisa bila wasiwasi. Pointi 5 leo ninayo.
Finali, robo finali mnatinga robo finali.
Tunatinga hiyo bila ubishi. Atakayekuja hapa tena tunamnyosha. Atakayeenda kule kwao anaenda kuomba maji ya kunywa kama alivyokuwa naomba leo Arabu hapa.
Mpaka fainali tunafika.
Yaani kule tunafika.
Finali gani?
Fainali hii ya klabu bingwa Afrika.
Klabu bingwa.
Afrika.
Afrika.
Mnajeuri kwa sababu Benchika.
Huyu Benchika mwenyewe mjui dada? Mwaka jana kachukua nini kwani?
Shirikisho.
Kachukua shirikisho. Kanipigia nani? Hawa hapa niloandika juu wa Mbeya. Sasa sijajua Mbeya kina nani, lakini ndio waliopigwa na Benchika mwaka jana.
Waambia tulieni, boli lipigwe, fungwa pointi 3. Waambia ndo
Waliopigwa mwaka jana na Benchika. Ndio mpaka leo tumchukue Benchika ndio wa Mbeya wenyewe. Na leo amekuja alijua Benchika ataharibu kama alivyoharibu siku, kumbe Benchika ndio rekodi zake kushinda mechi kama kubwa kama hizi. Na Benchika ni kocha wa tuseme wa ahadi, manake kocha wa kufika mbali, kocha wa kufika finali ndio Benchika. Ndio maana sisi mwaka huu tunafika finali.
mnafika finali msimu huu.
Tunafika.
Kufika fainali hilo jambo linawezekana, kila kitu kinawezekana, hakuna kitu kisichowezekana chini ya jua. Sawa, unapopiga dua zako na maombi yako na wachezaji wakifanya vizuri kama walivyofanya leo, kufika fainali ni jambo rahisi sana. Hilo nalikubali na linawezekana. Ila kikubwa zaidi nataka kuambia, yani hizi ni salamu kwa wale mashabiki uchwala.
Mashabiki
Yeah, yani wale mashabiki wale wa kutuzihaki, wa kututukana,
Hivyo hivyo.
Wakutukwidei.
wa kutukebei kila idara.
Wape.
Asante, mashallah.
Sawa, hizi salamu ziwafikie.
Wape.
Sisi wengine ndo wale ambao tumefunga ndoa ya Kikristo na Simba Sport Club.
Ndio.
Ikifanya vibaya tupo nayo, ikifanya vizuri tupo nayo.
Ikifanya vizuri tupo nayo.
Hii ndo itatupa raha, hii ndo itatupa shida.
Na ndo Simba maisha yetu.
Na ndo Simba ndo maisha yetu tuliyoyachagua.
Kweli.
Kihakika kwa siku ya leo wachezaji wamenifurahisha, kila mchezaji amecheza kwa idara yake na wachezaji wamecheza kwa upendo, wamecheza kwa kutumana, kila mtu akavile nafasi yake, na tumecheza kwa mchezaji kila mmoja mmoja akiwa anajua umuhimu wa mchezo wa leo ni kwamba tunahitaji alama tatu.
Mashabiki wengi wanaomba msamaha wa Lakred Ayub pamoja na Willy Somba Onana kutokana na maneno mengi ambayo katikati walikuwa wanasema, na wewe pia ni mmoja wao.
Kwa Ayubu mimi siwezi kusema ni mmoja wao, wala kwa Onana siwezi kusema ni mmoja wao, kwa sababu mimi timu inapokuwa inafanya mazoezi Bunju nakuwa nakutana sana na wachezaji. Zaidi nikikutana nao nitawaambia tu, bwana, ongeza bidii sana. Tuonyeshe kile kiwango tulichosababisha mpaka tumekusajili tukakuleta Simba Sport Club. Angalia mashabiki wako, watizame wanahitaji nini. Ndio maana wamekupenda, walikuhitaji hapa, ndio maana wakaenda wakaambia viongozi wakusajili wakuletea hapa. Angalia kitu gani kinakusumbua, waambie washabiki wako, hakika utawafurahisha. Tumemvumilia kweli Somba Onana, tumemwona kabisa mabadiliko. Tumemvumilia kweli Ayubu, tumeona mabadiliko yake. Hakika hatuna kosa.
Hakuna bahasha kimataifa bila kutumia akili yako timamu kuandaa wachezaji kujituma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamekaa vipi? Mashabiki wanataka kitu gani? Wanataka furaha, ni lazima.
Viongozi hao mlikuwa mnalilia.
Na ndio maana mimi mwenyewe nilimsema Mangungu, nilimsema Salum Tragei, nikasema Mangungu kama ngau mtakuja na Yenu mkae wapi?
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza wewe.
Uwanjani. Lakini kwa sababu gani tumewasema viongozi? Ni lazima ujue Simba hiyo, Simba tunaijua sisi ni Simba ya furaha. Haya maumivu ambayo tulikuwa tunapata ndani ya siku kadhaa, wamezoea watani zetu. Watani zetu sisi tumezoea. Ndio tunasema kiongozi anaposema sio kama hapendwi. Kiongozi sio kama hapendwi.
Kwa sasa hivi mmeanza kulizika Simba yenu.
Yaani tunasema tumeanza kulizika, lakini waongeze. Lakini ni vipi utawavuta? Maana nikasema hivi, sasa hivi wewe jiulize hata Boko. Na ambao Yani sasa hivi Benchika akistafu, Boko anakuwa kocha kama msaidizi wa Benchika, sababu CV ya Benchika yani hata Boko anaiweza.
Juzi kafunga.
Simba kuna mchezaji mbovu.
Wachezaji Simba wote ni wazuri.
Yani sasa hivi wote, ila ili mradi tu wasibweteke, sio kwa sababu tukikaa, yani unajua ukishakaa na viongozi, walimu ambao wanaitengeneza timu ndio faida yake. Kwa hiyo huyu mwalimu nilichomkubali ni kitu hiki, hapendi kuingiliwa